Dira ni ndoto. Ni ndoto kwa maana ya kwamba sio kwamba ni lazima tutakapofika mwaka 2050 kila Mtanzania aweze kutengeneza shilingi 50,000. Inawezekana hata tuko tunakokwenda ikawa mbaya zaidi au neema hiyo ya kutengeneza kiwango cha shilingi 50,000 ikaweza kuonekana. Lakini pia ukija kuangalia ni kwamba tunapozungumza hiyo shilingi 50,000 tunaizungumza katika muktadha wa namna gani? Kwa sababu kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea kwenye uchumi, lakini pia mabadiliko ambayo yanatokea kwenye sekta, kwa mfano masuala ya kifedha. Ukiangalia mfano mzuri, Tanzania fedha yetu inakuwa kwa kasi, uchumi wetu unakuwa, lakini ukiangalia fedha yetu imekuwa katika moshkeri, kwa maana ya kwamba fedha yetu imekuwa ikishuka thamani. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya katika kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kutengeneza shilingi 50,000 kwa siku, kwa maana ya kwamba kwa mwezi wa Tanzania aweze kutengeneza shilingi 1,500,000. Maana yake ni kwamba hata mfanyakazi wa ndani inabidi tutakapofika mwaka 2005, 2050 awe analipwa shilingi 1,500,000.
2050.
Je, inawezekana? Lakini vile vile tuweze kuangalia kwamba kama kwa miaka 25 iliyopita tulizungumza kwamba Mtanzania anatengeneza kiwango cha shilingi milioni 3 na pointi. Je, mpaka hivi sasa Watanzania wanaweza kutengeneza na kiwango gani ambacho Watanzania ambao hawawezi kutengeneza hiyo shilingi milioni 3 kwa mwaka? Lakini ukija kuangalia ni kwamba ile shilingi 270,000 ni Watanzania wangapi ambao wanaweza kutengeneza kiasi hicho cha fedha? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba inawezekana ni tafsiri ambayo imetolewa katika namna ambayo ni ya kutia matumaini zaidi vile ambavyo dira inatakiwa kufanya, lakini uhalisia utazidi kuonekana kwa kadiri ya tafiti na mabadiliko kwenye sekta za kiuchumi yatakavyokuwa yakitokea.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.